Usiyempenda Kaja. Inakuwaje?
Hatari inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
I say, kila mahali unapoenda, kila mahali unapopita imekuwa ni massive sana. Hongera kwa show pia kali hapa na watu wameenjoy.
Shukran sana ise, shukran sana.
Mzee, tumeingia kwenye mapiano sasa. Usiyempenda Kaja iko mjini featuring Machaliwa Tundu. Tungependa kufahamu kidogo ilikuwaje na nini kimeinspire pia muziki wa mapiano kwa Young D sasa hivi.
So kilichotokea ni kwamba amapiano ni sound ambayo iko kama mtu wa kutoka kwenda kiwanjani nini. Ni ngoma, yani ni vibe ambayo huwezi kuikwepa.
Okay.
So kuhusu Wachaliwa Tundu nitaizungumzia siku nyingine exclusively. Hata SamMisago mtakuwa kwanza kufahamu kuhusu nini ambacho kiko mbeleni, lakini yeah, na hii ni ngoma ambayo imetoka ya kwanza kabisa kutoka kwenye album ya Nyanguva ambayo inategemewa kutoka tarehe 17 ya mwezi huu wa 12. So meanwhile hiyo ndo ngoma ya kwanza imetoka katika album kama official single, so itakuja na video na mambo mengi yatakuja from then. Yeah.
Album yenye nguvu ina nyimbo ngapi tungefahamu kidogo?
Ina nyimbo around kama 11 hivi tracklist yake, yeah.
Okay.
So kila mzigo ni mzito lakini yeah.
Okay. Kwa hiyo tumebakisha ngoma 10 fulani hivi ndani hazijatoka mpaka sasa hivi.
Yeah, ukiacha mshahara ambayo ipo nyingine, nyingine kama 9 ambazo watu hawajazisikia bado, yeah.
Pia kwenye album, okay. Sawa. Mimi Nyanguva ni kama jina fulani hivi mtu akilisikia kwa mara ya kwanza anajiuliza, huwa anataka kufahamu ni nini hasa au nini kiliinspire jina hilo kwenye albamu yako.
Nyanguva nimeita Nyanguva kwa sababu ninazungumzia Big Fish. Ni collaboration ya Young Mermaid, I mean ambayo ni Nguva na Nyangumi. So meaning kwamba inaenda kila sehemu, yani it's a album ambayo inakutanisha vibe zote za pande zote.
Sawa sawa.
So ukisikiza hii album utaelewa kwa nini nimeita Nyanguva. Yeah.
Okay, sawa. Muziki wa mapiano ni kama kibongobongo ulikuwa unapokea negative comment nyingi sana, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao umesema hapana. Wewe na wapi ladha mashabiki? Ulivyokuwa unatoa ulikuwa umeiwaza pia hiyo au wewe ulitaka tu kuwapa burudani mashabiki zako?
Mimi nimeimba muziki wa aina nyingi sana. So kwangu mimi hapa swala la kuwa na amapiano kwenye album yangu.
Yeah.
Kwanza kabisa mimi hapa sio mtu ambaye nimegawanyishwa na mipaka ya nchi. Mimi najiona kama Waafrika sisi ni yani tunatakiwa kwanza tujifunze jinsi gani ya kama mipaka ya nchi imetenganisha, at least muziki utukutanishe pamoja. Kwa sababu duniani sisi tutambuliki kama nchi moja moja, tutambulika kama Afrika.
Yeah, very true.
Na kama Afrika inatakiwa tuangalie namna gani ya kuchukua muziki wetu kuupeleka mbali.
Okay.
Haya mambo mengine sisi kujitofautisha, sijui Tanzania, sijui Mkenya, sijui nini. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatugawa sisi. Lakini kama hivyo vitu visingekuwepo, ina maana kama sisi, kwa sababu ukitoka kwa mfano Marekani, ukitoka Washington DC mpaka Los Angeles, California, ni kama kutoka Dar es Salaam mpaka Ghana. Na masaa yako tofauti, lakini ni sehemu moja ambapo unatembea, uhitaji kuwa na visa, uhitaji chochote.
Moja tu hiyo hiyo.
So huwezi kushindana na watu ambao wameungana kwa ukubwa huo na nyinyi ambao mnajitenga wanasema ah, hiki chetu kibongo flavor chetu tu hiki.
Mapiano ni ya South bwana.
So we ni wasau, unajua. So hiyo ndio vitu ambavyo mimi naona. So mimi siwezi kufanya siasa, siwezi kuwa kama Che Guevara au nani kukutanisha watu wa Afrika, lakini naweza nikatengeneza muziki wa kukutanisha wa Afrika pamoja.
Okay, sawa.
Yeah.
Nzuri sana, Africa positive sana, nimeipenda hiyo. Tumefahamu kuhusiana na Machaliwa Tundu kuwepo kwenye albamu yako. Unaweza kutupa exclusive nyingine, labda msanii gani mwingine, hata kidogo, wawili watatu, au ndo hao tu tuta.
Au sipendi sababu ipo siku rasmi ambayo nitazungumza, lakini wapo wasanii wengi kwenye album yangu, ukiacha Machaliwa Tundu, kuna Rapture, kuna Chikibobu, kuna T-Touch, kuna watu kibao. So watu wawe tayari. Ni mzigo mzito sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umejiandaa kuifanyaje album launching yako? Itakuwa tu ni utaiachia
Fanya launch kama iliyozoeleka, ila nitafanya kitu kingine cha tofauti which is kiko yeah.
very huge, very big, okay? Sawa, zungumza na mashabiki zako. Usiyempenda Kaja iko kwenye platform zote.
Usiyempenda Kaja inatoka rasmi, kama sijui interview itaruka saa ngapi, lakini usiku wa leo itapatikana kwenye platform zote na nategemea album inatoka tarehe 17. So stay tuned, follow kwenye page yangu Young Dar es Salaam, uwe wa kwanza kupata Nyanguva. Hala cha boy Dream City baby.
Sana.
Bye.